From Isiolo County have been grappling with unemployment and have been predisposed to radicalization, violent extremism and drug abuse, now have a major reason to smile following a move by the government to open a constituency industrial development center where they can obtain various skills and derive livelihoods using the skills such as welding, masonry and carpentry. The center, which has been constructed by the Micro and Small Enterprises Authority, domiciled under the Ministry of Industrialization and Enterprise Development, will now enable the youth to access machines that cut, join or smoothen both timber and metal to enable them come up with items such as furniture, windows for sale.
Vile mwenyekiti wa Jua Kali amesema, na ndio iweze kuwa industrial center ya wanabiashara ama wa jua kali, ni lazima kule kote kuwe kumetengenezwa vile naona kunaendelea, lakini pia ni lazima tukimaliza kutengeneza tuweze kuwa na machine ambazo zitafanya kazi vile mnataka.
Wale ambao wako na grade ya D plus and above, kuna the Institute of Science and Technology. Again, if you join any of those institutes of science and technology, the national government is going to pay 35,000 for every student. Kuingia tu, wewe ni kujipeleka tu, kazi yako ni kusoma. Why are we doing all those things? So that when we set up these centers, we can have people who are artisan.
Tulikuwa tumeomba kuanzia hiyo wakati tuweze sisi vijana tujisaidie nayo. Ilikuwa 2007 na kuanzia 2007 mpaka leo tuko na vijana zaidi ya wana Europe wanacheza mpira Europe. Sasa hivi tunakuongelesha, currently we are talking. Na hii community ilipatana na UNICEF, vijana zaidi ya 25 walipua university, secondary school, shule for free through sports.